I'm not the bride, I'm the bride's friend.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride best friend. Hi, I'm not the bride, I am the groom's friend. Hi, I'm not the bride, I'm the bride's friend.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride's friend. Hi, I'm not the bride, I'm the bride's friend. Hi, I'm not the bride, I am the bride's cousin.
Cousin.
How are you? I'm not the bride, I'm bride's friend.
Usiangalie kamera.
Hi, I'm the bride's friend.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride's sister.
Yo, yo. Sister.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride's friend.
Hi, I'm not the bride, I'm the bride's best mate.
Hey.
Amekatilia juu.
Sasa tuna
Hi, I'm the bride.
Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Ann, na nyendete mũirĩtu ũyũ wakwa ũndũ wa hau akinyanĩtie. Nĩ arũĩte mbara nyingĩ agĩgakinya hau, na ndĩramũwicĩra mũtũrĩre mwega, mũciĩ mwega, mũciĩ ũthiĩ ũmwagĩrĩre, na akorwo ena njiaro nyingĩ, na Ngai amũrathime mũno.
Ruth, mimi kama mama yako wa marriage, you are my first daughter and I love you so much. Chenye ningependa kukuambia kwa hii maisha, ndoa si ngumu. Najua unaweza kuwa umethreateniwa na wengi. Unajua sahii watu wanaongeanga wanasema maisha ya ndoa ni ngumu. I like to tell you, you put God first. If you put God first in everything, everything will be smooth. Okay? Kwa kila jambo husisha Mungu na atakuwa guidance mbele zako. And today is your day, be happy and enjoy this day. Don't let anything iharibu siku yako. So may God bless you. Long life, marriage yenu ikuwe successful. Mbarikiwe na watoto na Mungu awabariki, awainue kwa njia zote, financially hata kimali, muwe na fedha na Mungu awainue. Barikiwe.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua, Ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga.
Praise be to God. Tumeitanishwa na Mungu. Nataka nikwambie pendwa, umeitanishwa na Mungu. Ndio sababu umekuja siku ya leo mara hapa kuona wawili. Mungu aliumba watu, aliumba mtu mmoja, na kwa huo mtu mmoja akatoa mke pale, wakawa si wawili tena, bali ni moja. Kwa hivyo taka kwenda kwa utaratibu mpaka wakati nitafika tamati, ndio tutakuwa na nafasi ya kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusifu, tufurahie, tushangilie Mungu, hao wawili wakiwa kitu ki. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tunaweza kaa chini. Hili jambo nalifanya kwa dakika chache sana kulingana na utaratibu wa neno la Mungu na kulingana na kibali ambacho nimepata kwa serikali. Amen. Serikali iliyoko, sababu inatupa mamlaka, ni lazima tuitii, ni lazima tuifuate. Mungu ambaye aliumba mwanamke na akaumba mwanaume, lazima kama wazazi tukubali watoto wetu wajichagulie chaguo ambalo linapendeza mioyo yao. Siupigie Bwana Yesu makofi. Hamuna makofi? Nataka tuaje na mpango wa Mungu katika mambo ya ndoa. Praise be to God. Tasoma tu kwa Kiswahili ndio kila mtu aweze kuelewa. Kuna Biblia zote hapa na nikachagua Kiswahili sababu nataka tuone ni nini hasha mpango wa Mungu. Ni nini hasha mpango wa Mungu katika maisha ya wawili. Tunasoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2, nasoma 16 mpaka 18, alafu niruke 21. Inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda yote ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tuende 21 sababu ya wakati. Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, na ataandamana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neno hili ambalo ni tukio la kwanza kulifanya katika bustani ya Eden.
Leo tumekusanyika umati huu tushuhudie wawili wakiwa mmoja. Na kushukuru nikiomba neema yako ishuke sasa, na kila nguvu na ufalme wa giza na kila roho ambao inainukanga kushindana na mwanadamu ifike kikomo na ikome kabisa. Baba, kuwa na madhara katika wawili ambao leo hii wataunganika na kuwa mmoja. Nibariki neno katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nitaenda kwa muda mfupi sana, nimalize kushikanisha alafu ni hubiri kidogo, ndio sasa wakiwa pamoja waweze kupata ushauri wa neno la Mungu. Amen. Hebu angalia mwanzo, pale mwanzo Mungu akaumba vitu vyote, akaumba kila kitu, hata wanyama. Mtu ndiye aliumbwa akiwa wa mwisho, na huyo mtu alikuwa anaitwa Adam. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu aliumbwa, akakaa na akapewa uwezo na mamlaka, na akaambiwa ni Mungu awe mtiifu, maana ile siku atakosa kutii, kifo kitaingia. Wakati mwanadamu aliumbwa alikuwa aishi milele. Kama sio kifo kiliingia, tungekuwa wapendwa, tunaishi, tunatembelea babu yetu wa mababu Adam. Alipoumba mwanaume akaona amekaa na upweke. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Mungu, akili za Mungu, tabia za Mungu. Lakini Mungu akaona katika dunia huyu mtu maisha ambaye anakaa haimuridhishi, ni lazima ni mtafutie msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, Biblia kama vile imetuambia, akamfanya yule mwanaume alale usingizi. Kuna kipindi cha usingizi. Haleluya. Kuna kipindi cha usingizi kabla ukutane na msaidizi wako. Akafanya Livingstone alale usingizi, asione kile ambacho Mungu alikuwa amemtengenezea. Haleluya. Mpaka ikafika siku akaona ni vizuri, na hiyo siku ni ya leo, awe na msaidizi. Kama vile alifanya Adam alale usingizi. Unajua usingizi ukilala saa 2, uamke saa 2 unasemanga leo nimelala sana. Hatujui Adam alilala muda gani, ndio ile umbavu itolewe na irudishwe pale na ipone. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia mapito katika maisha, lakini mpango wa Mungu ule ambao aliuweka na akaupanga kwa mwanadamu, hakuna mwanadamu awezaye akaupangua, sababu ni Mungu aliuweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye alikuwa amepanga. Saa hii tuko na over 40 years tukiwa na my wife hapa, sababu Mungu alitupatanisha, si kumbahatisha. Ndoa si kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtumishi pale amesema, ndoa ni kukaa pamoja na kusameana, sababu Adam alijaribu kulaumu mke wake, lakini akamsamea na wakaendelea pamoja kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri huyu mwanaume akae peke yake, nitamtafutia msaidizi. Hakutafuta kwa wanyama, bali alitafuta kutoka kwa mwili wake. Haleluya. Ili wawili wawe mwili mmoja. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo ni siku ambaye tunakuja kushuhudia ama tunashuhudia hawa wawili kwa muda mfupi sana wakiwa kitu kimoja. Na ndio Mungu akasema, kwa maana hiyo, kwa maana Hiyo mwanaume ataacha wazazi wake na ataandamana na mke wake, nao wawili watakuwa kitu kimoja, bali si wawili tena. Praise be to God. Kwa hivyo nataka mnifanyie tu heshima, sababu hawa tayari wamepatana, wamependana. Sasa naona huyu ako kwa wazazi wake, naona yule ako kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ile kitu ninataka ni nini? Heshima. Wazazi wa Livingstone muweze kusimama, baba na mama. Pigieni Bwana Yesu makofi. Mkiona wazazi wametii, si mnashangilia? Glory, glory, glory be to God. Wazazi wa Ruthu nao wakasimame. Praise be to God. Sasa nataka wazazi wa Livingstone. Sasa unajua mimi ninafanya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, na mpango wa serikali. Si ni kweli? Sasa nataka mniletee, sababu neno limekwambia, neno ndilo limesema, si bishop. Amen. Mwanaume ataacha wazazi wake na ambatane na mke wake. Hebu mniletee Livingstone mara hapa. Mshikeni mkono. Wekeni meza hapa, hapa kuna shughuli mingi sasa. Tarudishwa. Hili jambo nataka tulifanye kwa haraka, tusikie neno kwa ufupi sana kama 15 minutes. Na tuendelee na sherehe zingine. Haya, wazazi wa Livingstone, mumaji tu pole pole hapa. Huyo mwanaume tachana na wazazi wake. Karibu hapa, karibu, karibu, karibu. Mnanipea kwa madhabahu, amunipei chini ya madhabahu, ni kijana wa madhabahu. Haleluya. Ninauliza wazazi, mnakubali huyu kijana yenu aambatane na mke wake kama vile ilivyoagizwa na Mungu, wakaweza kupanga maisha yao? Sema kwa sauti. Ndio. Kijana wewe ndio ungekuwa na mic hapa. Nataka tuanze na mama. Mama ndio mlezi. Enda kwa mama. Mama, umekubali kijana yako sasa kumwachilia awe na boma yake? Pigeni Bwana Yesu makofi. Hapa ya Livingstone. Unakubali kijana yako aanzishe maisha ya ndoa?
Ndio.
Haleluya. Sasa nyinyi wawili mnaweza kaa mniachie kijana hapa. Kijana simama hapa pale kando na msimamizi wako. Hivyo hivyo mwanamke naye ataachana na wazazi, ataambatana na, praise be to God, na mumewe. Sasa wazazi wa msichana wauliza, mshike mkono mniletee hapa kwa madhabahu. Pigeni makofi akisimama. Pole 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 pole. Haya, huyu apewe mic. Mama, sasa unamwachilia huyu msichana wako ambatane na mume wake. Haya, baba, utakubali msichana wako Aachishe ndoa yake? Hallelujah. Praise be to God. Unaweza enda mkae chini. Unaweza enda mkae chini.
Fire, see fire.
Fire si fire. Fire si fire. Hallelujah. Wakati mnasikiaga Roho Mtakatifu ni moto. Roho Mtakatifu amefanya kazi ndio hao wawili waweze kutimisha mpango wa Mungu katika maisha ya wanadamu.
Amen.
Hallelujah. Sasa angalieni na huko kwa watu. Hii kazi nakwambia nitaifanya haraka sana. Si mnawaona vizuri? Si mnawatazama? Vile wanameremeta. Vile wanapendeza mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa ni maswali. Praise be to God.
Amen.
Ni nini?
Maswali.
Ni swali nataka kuuliza, swali ambalo, amen.
Amen.
Mungu alisema wawili wakipatana, mwingine asifanye nini? Asiwatenganishe. Unaweza kuwa uko na wivu ama unaweza kuwa uko na kiroho, unaweza simama uwe na sababu leo ya kusema wawili wasifanye nini? Amen. Kuna mmoja ako na jambo la kupinga ama kusema huyu ako na deni yangu anilipe kwanza. Ruth alikula pesa zangu. Kuna mmoja anasema Ruth alikula pesa zake alipwe kwanza, tuanze kuchanga. Nilikuwa nimeona kama yule dada amesimama. Hata Ruth karibu anguke. Dada usisimame ikifika hapo. Unaweza fanya mtu anguke mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaweza sema nimekula mali ya huyo kijana na hata niko na mtoto yake. Kuna moja. Praise be to God. Haya, nataka niulize Livingstone Macnon Chatia, kama una sababu apewe mic. Kama una sababu yeyote, ama umepigiwa simu usiku ni uliyependa zaidi na akakuacha, akakwambia usioe hiyo ndoa, nimekubali unioe, unaweza ambia umati wa watu kama kuna kitu kinaweza zuia wewe na Ruth Wangari Waweru?
Lasha.
La hasha. Pigieni Bwana Yesu makofi. Pea Ruth hiyo mic. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwako Ruth. Kuna sababu ama kuna mtu ambaye anaweza kuwa alikuwa mchumba wako na umeghairi ukaona hii ndoa isiendelee. Kuna kitu ya kuzuia? Hapana. Waja ameongea kisasa. Hapana. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sababu sitaki turudi nyuma tena, wazazi wa Ruth wasimame hapo na wazazi wa, nimewaambia tunaenda vizuri, tunamaliza na neno. Simameni tu hapo hapo tu hivyo. Ni nyinyi hapo. Nataka wazazi kila mmoja apewe mic, atamke neno la baraka kwa hao watoto, kwa mtoto wenu kabla hajakuwa mume wa mke. Useme tu jambo kuhusu mtoto wako, umuadvise kidogo tu, si sana sababu masaa hakuna. Si hata mimi naona nakatakata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Ongeza mic volume. Haya, endelea.
Nikisimama hapa Ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Umbali amenitoa kutoka Western mpaka hapa Nairobi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ndio kijana wangu mkubwa na ni furaha kubwa jinsi ambavyo amesimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilitamani hii siku niione, lakini kwa sababu ya uwepo ya Mwenyezi Mungu amesimama na sisi. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Helen Midewa Jatia.
Amen. Pigieni Mama Livingstone makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni furaha kubwa kuona hao watoto wamefunga ndoa, na naomba hii ndoa yao iwe ya kudumu, iwe ya miaka na miaka.
Amina. Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Pokeeni hizo baraka za wazazi.
Kwa majina naitwa Simon Jatia Msasia.
Haya.
Huyu ni mtoto wangu mkubwa kwa upande wa vijana, na huyu ndio mke wangu. Mungu awabariki.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Angeli. Mimi nimefurahi kwa kufika hapa. Juu huyu msichana wangu juu ametuma nifike mbali sana.
Amina.
Kama si yeye singefika hapa.
Amina.
Nashukuru Mungu na ninambariki kwa ndoa yake iwe ya kudumu. Na wabarikiwe na watoto wengi.
Amina. Supokea watoto in Jesus name.
Mjambo nyote.
Hatujambo.
Mimi naitwa Samuel Waweru Mainge. Mimi ni baba wa watoto wanne. Na ningeombea huyu msichana yangu ni yeye ya kwanza kufanya harusi.
Hallelujah.
Na Livingstone wakae maisha mazuri.
Amen.
Amen.
Na nimewabariki na wakae maisha mazuri na wakae ndani ya nyumba ya
Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi wazazi wakikaa chini. Sasa watoto wamepata kibali mbele za Mungu na wazazi. Simpigie Bwana Yesu makofi. Kwa sababu sasa ikifika hapo wakubali, sisi ni nani tuseme haiwezekani? Proverb 18:20 mpaka 22. Nataka mnisikize hata kama ni ujumbe wangu ninapunguza. Nikija kwa ujumbe niende speed. Inasema hivi, tumbo linajaa matunda ya ulimi, matunda ya midomo. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo linajaa matunda ya mdomo. Kwa hivyo vile unaongea ndivyo utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wazazi wameongea baraka kwa watoto wao, ulimi unabariki, si ni kweli? Kwa hivyo ukiwa wewe ni msichana, si unatazama hawa na vile wasichana leo mumeng'ara, si nyote mufanye mtoa. Praise be to God. Si ninawabariki nyote, hata nyinyi muolewe na harusi. Wazazi wafurahie vile wazazi wamefurahi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itategemea ulimi wako, sababu ulimi una nguvu ya uzima. Ulimi uko na nguvu ya kukutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mazuri ya baadaye. Ulimi wako usiwe mwepesi kujibujibu. Ati kila wakati ndio, ndio, nimekubali, nimekubali. Utakubali, ukubali nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Utakubali, ukubali nini? Amen.
Amen.
Na wewe kijana, si vijana nimeona vile mlikuwa mmeng'arang'ara. Na wewe usikubali kuwa nyoka, kutumika wasichana warembo kama hawa kuharibu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni mpango wa Mungu. Mungu alitaka hivi, mnaona vile mnaangalia mkiwa pale na wale mko nje, Mungu anataka nini? Hivyo iwe hivyo. Praise be to God.
Amen.
It was purposed by God and ordained by God. The first marriage between a woman and a man. Praise be to God.
Amen.
Kwa hivyo sasa hao watoto sasa nataka waniangalie wakiwa na maiki zao, waulize maswali kidogo hapa ya Kiingereza, sababu sasa hii ni siri. Amen. Livingstone na Ruth, tulikuwa na nyinyi nikasema nini? Apataye mke
Amepata kitu cha
kitu chema na anapata kibali mbele ya Kwa hivyo vijana mlio mara hapa, ukipata mke ndio sasa utaheshimiwa na Mungu.
Mungu.
Ukipata mke si wake, si wale unakimbia kimbia huko nao, mke wako, mpango wa Mungu. Sasa nataka waulize maswali kidogo. Hawa watoto wetu wamesoma, kwa hivyo nikiwauliza maswali kwa lugha ile hamuelewi, msiwe na swali. Nataka kuuliza Livingstone, Mackinnon Chatia pamoja na Ruth Wangari Waweru, having come to me signifying your desire to be formally united in marriage and being assured that no legal, moral, or religious barriers hinder this proper union, I command you to join your right hands, oh, right hands, and give heed to the following. And what I want to say, the vow you are going to make is a covenant. A covenant. Agano. Tunaona Mungu akafanya agano na nani? Na Abraham. Na ndio sababu tunaokoka kwa sababu ya hilo agano. Kwa hivyo Livingstone na Ruth, ile kitu mtaenda nikiwauliza maswali kunijibu, ndio itakuja kufanyika kutoka leo, na ndio itaweza kufanya hii harusi idumu. Mwe watu wa kusameana vile mliambiwa. Ruth, usiwe mtu wa mushene na huko nje, sababu sasa mnaonyesha watu ili wameshikana mkono, wako tayari kusema yes I do. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa Ruth na Livingstone, ninawasihi kwa heshima nyingi, Mungu ndiye hupeana, shida isiwatenganishe. Upendo huu ambao Mungu aliona ni vizuri mwanamke akae na mwanaume, pasiwe wa kuingilia. Nataka niendelee. Livingstone Mackinnon Jatia, in taking the woman whom you hold by the right hand to be your lawful and wedded wife, I require you to promise to love and cherish her, to honor and sustain her in sickness and in health, in poverty and in wealth, in the bad that may darken your days, in the good that may right your ways, and to be good and true to her in all things until death alone shall part you. Livingstone Chatia,
Yes.
unakubaliana na hayo masharti ya kukaa na mke wako mpaka wakati Mungu atawaondoa katika dunia hii?
Yes. Ndio.
Na muwe serious this time, sababu harusi nyingi vile mnajua zinafikanga mahali shetani anafanya nini?
Anaingilia.
Vile aliingia katika shamba la Eden, lakini hawakuachana. Kwa hivyo nothing can separate you. Ruth Wangari Waweru, in taking the man who holds you by the right hand to be your lawful and wedded husband, I Require you to promise to love and cherish him, to honor and sustain him in sickness and in health, in poverty and in health, in the bad that may darken your days, in the good that may right your ways, and to be good and true to him in all things, until death alone shall part you. Ninakuuliza Ruthu, hayo masharti ambayo iliwekwa ni Mungu kwa wawili ambao wamependana, utakubali kuyatimisha?
Yes.
Kukaa na bwana yako in season and out of seasons, when there is darkness or when there is light, you promise him,
Yes. Yes. I promise him that.
you promise the church, you promise God.
Yes, I promise. Yes, I promise.
Before we continue, nafikiri kuna kitu nataka mwambiane. Somea mwenzako, na hiyo kitu mtaiweka. Ugali ikikosa mnarudia. Sukari ikikosa mnasema tusome mahali nilikusomea. Nataka tusikize wakifanya sasa agano rasmi. Now they are making a covenant between themselves. Before we unite them together, they have to make a fold. Tuendelee. Anza.
Praise God.
Amen.
I'm very happy this hour and I'm here to say this. I, Livingstone Macnon Jatia, I take you, Ruth Wangari Waweru, whom I take with my right hand to be my lawful wedded wife. I today before men and God promise to love and cherish you, to honor and sustain you in sickness and in health, in poverty and in wealth, in the bad things that may darken our days, in the good that may light our days, and to be true in all things, that the Lord may bless us with till death alone shall part us. In Jesus' name I promise. Amen.
Amen. Umekubaliana na hiyo ahadi? Haya, mpe yako.
I, Ruth Wangari Waweru, I take you, Livingstone Macnon Jatia, whom I take with my right hand to be my lawfully wedded husband. I today before men and God, I promise to cherish you, to honor and sustain you in sickness and in health, in poverty and in wealth, in bad things that may darken our days, in the good days, in the good that we may light our days, and to be true in all the good things that with the Lord will bless us with, until death alone may us apart. In Jesus' name I promise.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie katika kitabu cha Wagalatia 6:7 neno la Mungu linasema Mungu hadhihaki, apandacho mtu ndicho atafu.
Tavuna.
Kile Livingstone umepanda wacha kiwe hivyo hivyo.
Amen.
Ruthu, kile umepanda kiwe hivyo hivyo.
Hivyo.
Nasema nitakuwa na neno fupi, sitaki kuingia kwa neno, nataka kumaliza kazi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Livingstone,
Yes.
nataka kuna, unajua ukiweka, nilikuwa naona zamani mfalme alikuwa analazimishwa aweke seal fulani ya kwamba hiyo kitu vile amesign na hiyo signet ring hakitabadilika. Unaweza kuwa na chochote kile ambacho unaweza weka seal kwa mke wako. Sasa shikeni mic wasimamishi. Sasa nitakuwa nikiwaambia kitu mnawashikia mic. Kuna ishara yote mmekuja naye?
Yes.
Iko wapi?
Iko wapi? Kwaja nataka hizo pete nisiombee, ndio siingie kwa kidole na upako wa mbinguni. Sivunje madhabahu na lahana. Kila usemi uliosemwa na mababu na manyanya yasifuatane nanyi katika maisha. Mwenye ako na pete, wimbo iwekwe, pete sikija. Nawaambia nitakumbiria dakika 15. Na sasa nimebakisha 5 nimalize, ni mtu wa wimbo hajaweka. Pete, pete, pete na wimbo yake. Hii ni harusi kubwa. Ni harusi kubwa, si kubwa. Ni fire, si fire. Hey, watu wa Mungu si ni watu wako na furaha? Kwani kuna mtu ako na kinyongo? Amen. Hiyo ni pete inakuja na hiyo rhythm. Simpige Bwana Yesu makofi. Nataka muishikeni na mikono yenu. Nataka mshike na mikono yenu munipe. Pete msishike, wacha ikae hapo tu. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa nimepata ile seal ya covenant. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sasa hawaja, sasa ni usiku, si ndio? Si ni usiku sana? Ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yakobo alipolala asubuhi, kuna kitu moja ninapenda hii familia ya Ruthu. Wote wanafanana. Amen. Ni kama Rachel na Lea. Sasa wazazi wanaweza kuwa walivyoona Lea amekaa sana, wacha tumpeane kwanza. Sasa Livingstone Mackinnon Njatia, unaweza inua hiyo pasia uone kama umebadilishiwa. Haya, inua vizuri. Vizuri mpaka uirudishe na huko nyuma. Pole pole, pole pole. Kunaelekea kupambazuka. Kunaendelea kuwa asubuhi. Kunaendelea kuwa asubuhi. Hallelujah.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Hebu tusikie kwa Livingstone. Ni yeye ama umebadilishiwa? Hey. Sema na sauti.
Karibu na ukweli. Karibu na ukweli, bado sijaangalia.
Angalia. Tunakupa hapa ni kanisa. Tunakupa muda. Hatutaki kufanya kama Laban.
My God, my God. Ikibamba sana wapi nduru?
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa peana mic. Nataka chukua hiyo pete ya Ruth. Mshike mkono wake wa kushoto na mkono wake wa kuume. Your right hand. Halafu do you, Livingstone Mackinnon Njatia, give this ring to Ruth Wangari Waweru as a token, that is a sign of a covenant of your love to her?
Yes. Yes. Yes.
Are you ready?
Yes.
Sema yes I do.
Yes, I do.
Haya, sasa ni wewe. Sasa hapa ndio ngemi zinapigangwa. Sasa Livingstone anaenda kuweka siri ya kwamba Ruth Wangari Waweru amekuwa, dakika chache atakuwa mke wake wa ndoa. Aya, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yeah. Glory, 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 glory.
My God, my God.
Glory to God.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Hallelujah. Amen. Sasa ngojeni, ngojeni. Siupigie Bwana makofi, umekubaliwa. Nawe tuone. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ruth Wangari Waweru, hii pete mshike mkono wako, mshike na mkono wako. Oh, sawa. Huyu mwanaume ambaye umemshika na mkono wako wa kuume, unaweka hii siri ama agano la kumchukua awe mume wako wa ndoa,
Yes, I do.
na utasimama naye wakati wote.
Yes, I do.
Kwa hivyo tuonyeshe kwa ishara, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ikifika hapo, ikifika wapi? Ikifika hapo sasa, hebu mshike sasa na mkono ya, shikane mkono wa kuume. Hebu angalia na huko. Mpe hii mkono. Hiyo. Livingstone, mshike na hii tu. Sasa ni mali yako. Haina? Hapana. Hiyo sasa ni mali yako, unaweza, niko karibu kutangaza sasa. Sema amen. Nataka munisikize. Sasa mkiwa mmeshikana mikono hivyo, having pledged your faith in and love to each other, and having sealed your solemn marital vows by giving and receiving the ring or rings, acting in the authority vested in me by the laws of the state of Kenya, and looking to heaven for divine sanction, I now pronounce, hallelujah, hallelujah, I now pronounce you husband and wife in the presence.
Tũhikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere ũcio wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ wĩragwo ng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno ti-itherũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Kũrĩ wĩragwo ng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno ti-itherũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio.
Nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Korwo wendo ũyũ ũgeraga bara ũngĩtũraga ũnyitagwo tondũ wa gũtuĩkania nginya harĩa wĩrĩtwo ũrũgame. Korwo wendo ũyũ ũgeraga bara ũngĩtũraga ũnyitagwo tondũ wa gũtuĩkania nginya harĩa wĩrĩtwo ũrũgame.
Haleluya, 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 haleluya.
Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩa umaga nyũmba ya ihiga gathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro magatũrania ti-itherũ wendo ndũrĩ mĩhaka.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Kũrĩa umaga nyũmba ya ihiga gathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro magatũrania ti-itherũ wendo ndũrĩ mĩhaka.
Haya, kujeni sasa hapa.
Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Tũkĩendane.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa wameshikana mikono yao, nataka kuwaombea. Na kabla sijawaombea, kama vile sasa nimetangaza Livingstone amepata bibi officially. Sasa ni wako. Hata ukitaka kumpa kisi ya mdomo ni wako. Hiyo inakubalika. Sema amen. Na kama vile Yesu alikuwa akiongea mambo ya ndoa, kumbuka Yesu alihudhuria harusi katika Kana ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha harusi vile mmehudhuria imekubalika mbinguni na imekubalika dunia. Katika Marko 10:7 inasema, na kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataandamana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa, sababu sasa wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sikiza hii, ni Yesu mwenyewe alisema, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama Ruth akija kwako akwambia anateswa, mwambie vumilia. Watu vumilia mateso, sababu hata Yesu aliteswa ndiposa tupate kushinda. Amen. Mama ya Livingstone, Livingstone akikuja kwako, kaambie ule msichana mlikubali amekuwa shinda katika maisha yangu, mwambie hiyo shinda ni yako, pepana naye kama vile ulihapa katika viapo ulizomwapia. Na wewe Ruthu umheshimu bwanako, na wewe Livingstone Njatia umpende mke wako kama mwili wako mwe. Taka tuombe. Baba uliye juu mbinguni, hawa wawili ambao wameunganika leo kuwa mwili mmoja, ninapo washikanisha mikono yao, naomba Roho Mtakatifu sasa akawe ndiye mwalimu atakayewafundisha vile watakaa na vile wataenenda. Kama vile wamekubaliana, atashinda hiwe, utajiri huwe, jua la nehema la baraka lishuke kwao, watapendana zaidi. Pesa itatoa Livingstone kwa Ruthu akatafute mke mwingine, na Ruthu akikosa pesa kwa Livingstone hata tafuta mwanaume mwingine wa kumpa fedha. Maana ninawaunganisha na Yesu ulisema ile kitu Mungu ameunganisha mwanadamu asitenganishe. Nami nimewabariki kama bibi na bwana katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na bariki ndoa yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakae chini kidogo tusikie neno, halafu wakuja kusaini certificate. Saini mke na Officially, Mr. and Mrs. Livingstone McDonald Njatia. Pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa mtaenda upande mmoja na wasimamishi wenu, nakuja kuwaita baadaye. Nimesema nataka tusome neno la Mungu kwa ufupi sana, ndiposa nisiwachoshe. Mnaweza kaa chini, mwekewe viti, wawekeni viti nne, wapewe viti nne. Nilisema sitatumia more than 1 hour, nimetumia 50 minutes by now. Kwa hivyo mniruhusu tu, wacha tu nisome neno, sitahubiri kwa kanisa lote. Ungekuwa umefika kitabu cha Waefeso, ungekuwa umesema amen. Katika kitabu cha Waefeso tunasoma 5:21, tuteremuke mpaka hapo 6 kidogo. 21 inasema, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limuitavyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika jambo hilo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili lake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji, katika neno. Nataka kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nitanena neno la Mungu kwa ufupi sana. Livingstone na Ruthu mmekuwa bibi na bwana, na sheria ya Biblia ni mkanyenyekeane. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umeolewa ama unataka kuolewa, kuhusu kunyenyekeana, nataka kurudi kwa neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero 5:6, 7 na 8. Neno la Mungu linasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na wakati ukifika kanisa, mama wewe ambao umeolewa, kuna wakati ambao Bwana amekuwekea wa kukubariki. Kuna wakati Mungu ameweka wa kuinua maisha yako, kukutoa katika hiyo hali ambao unaona kama hauwezi toka mara pale. Praise be to God. Mwanamke ameambiwa anyenyekee, atii na muheshimu bwana yake kwa kila jambo. Naye mwanaume ameambiwa anyenyekee na ampende mke wake kama nafsi yake, kama vile Kristo alipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri wale mko katika ndoa mnajua ndoa ni ngumu. Mama Livingstone, si ndoa ni ngumu? Si ni kuvumilia? Si ni kuvumilia, umevumilia kwa huyo mzee. Haleluya. Huyu mama mnaona hapa ni kuvumilia, amevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mambo imekuwa mazuri, tumelala njaa, tumepitia mapito, lakini tukanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya. Na hakuna mtu angojeaye Mungu, Mungu amwaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Ungoje Mungu katika hiyo kuvinyiriwa ambao unaona unavinyiriwa. Unajua sasa watu wanasema hakuna pesa, maisha ni magumu. Haleluya. Ruthu, umeingia wakati watu wanasema hakuna watu wanasema maisha ni magumu, lakini unaambia maisha hata ule uje na ungumu, nitanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na najua wakati wa Bwana ukifika, tutaendesha gari na Livingstone. Utaendesha gari, utajenga nyumba nzuri. Haleluya. Kama mimi nilitoka chini, Nikajenga nyumba nzuri. Hata nikanunua gari. Huyo si ni Mungu? Mtu ambaye alikuwa anakaa siku 7 bila kukula. Siku ya 7 ndio ango yangu alikuwa mwalimu, alikuwa anatuletea kaunga moja tukule watu 8. Tukavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ulifika nikawa ninasaidia ile family, sababu wakati wa Bwana mpendwa ukifika ni lazima Mungu atabadilisha hayo maisha unaona kama ni ngumu. Nyenyekeeni wapendwa, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na wakati ukifika atawainua. Biblia inasema hili mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye ni mwaminifu na hushughulika na mambo yenu. Lakini kuna lakini, unasikia? Lakini mstaki wenu Ibilisi, amen, kama simba angurumaye anatafuta mtu wa kume, anakuja na mshene. Nakuja kuambiwa kuna mama huyu anafanyia kazi pale, na nimekuja kujua ni rafiki yake. Atakosaje kuingia kwa nyumba kwenda kuchomelea, na ndio ile kazi mnakula. Lakini mshene italetwa na mustaki. Amen. Mustaki akiingia katika roho ya mama, mustaki akiingia katika roho ya mzee, hiyo mboma imeisha. Maana mstaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Si ndoa ya kwanza alimaliza. Amen. Naenda nauliza hawa Eva, ate Mungu aliwaambia msikule hii matunda yote, kwani walikuwa wanakula mawe? Hata mwanamke angemwambia mjinga, kwani tunakulanga nini? Amen. Saa ingine wadada unakuja kuambiwa kitu unasema hata na ujinga yako. Kuentertain ile kitu inakaa kama inaweza kuwa nzuri ndio itakuletea shida katika ndoa. Maneno ya watu, Bwana Yesu asifiwe. Mshene ya watu, ati bwana yako hako, bibi yako hako. Amen. Ati Livingstone ulioa juzi, nimekuta mke wako akienda kwa duka amesimama na kimbauza mwingine, nasema atafika kwangu atanikuta. Nyenyekea, roho ya kunyenyekeana, roho ya kutaka kusemesana. Haleluya. Isaia 1:18, njoo tusemesane, asema Bwana. Hata kama shida zako ni kama mlima, sitakuwa rahisi na sitakuwa tembarare, asema Bwana wa majeshi. Maana yeye ndiye atabadilisha maisha yako. Mungu ndiye atatengeneza njia yako na chochote ambacho unahitaji. Praise be to God. Nani atatengeneza? Si ni Mungu? Si wadada nyinyi ambao mmerembesha harusi ya leo, si Mungu awape kibali upate mwanaume ambao ako na nia ya kuwa na mke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu niombee hao wasichana na hao vijana kwanza kabla nifanye jambo lingine. Inueni vijana mikono na wasichana. Sababu sitaki mtu angukie chokora. Angukie mtu wake kama vile Ruthu leo ameangukia. Amen. Sababu naona Ruthu amefurahia, nikiangalia itana meno yake naona amefika. Simpigie Bwana Yesu makofi. Haya, inueni mikono. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambao ulipatanisha Livingstone Njatia na Ruthu, hawa dada na wadugu ambao wameinua mikono yao, Baba, wasikutane na chokora, bali dada akute mwanaume ambaye ni mwanaume wa kweli, ndugu naye apate dada ambaye ni dada wa kweli. Na Mungu ninawabariki katika harusi hii, kama vile Yesu ulibariki harusi ya Kana, ndivyo nabariki wadada na wandugu ambao wameinua mikono yao kwa imani. Pokeeni baraka zenu, pokeeni wanaume wenu, pokeeni wake zenu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, tumeomba na tumeamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Na Bwana alibariki neno lake. Nilikuwa na neno la kunena, lakini kwa sababu ya wakati, kwa nimeomba 40 minutes, I've spent 1 hour, na tuombagi msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa programa kidogo tu kabla wa sign certificate. Mnaweza kuplace kidogo, ikifika wakati sasa wa kuwapa certificate msimamishe, niwapee certificate. Praise be to God. From there sasa tuache family iendelee, alafu tutaita wachungaji, sababu hapa ni kidogo.
Tuwaombee baraka, tuwaombee kubarikiwa na kupanuka. Haleluya. Sawa sawa na neno la Bwana. Karibu sana. Nataka wakuje wa sign certificate. Kama ni kusifu tutakuwa tukisifu. Sasa wakisign ndio mtakuja mundazi nao kidogo. From there ibada itakuwa imeisha, tuende ibada ya pili ya huko nje.
Amen. Praise and worship. Sister Virginia. Sister Virginia. Brother online, praise and worship. Alafu aliyeketi, you cannot praise while you are seated. Yes. Namna hiyo. Tafadhali wakuja kwa upesi. Online. Virginia. Kwani wameenda wapi? Amen. Sister Virginia is here. Brother Onile.
Haleluya. Si unifanyie hivi. Si upige shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Tutaimba wimbo wa sifa hawa. Haleluya. Asante. So, mko tayari kumsifu? Haleluya. Najua sikuwa naonekana, mmeniona? Siupigie Bwana shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Haya, piga makofi yako kwa Yesu. Makofi. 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 Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele na vigelegele kwa Bwana. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sisikii vigelegele jamani. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele na vigelegele. Na vigelegele. Na vigelegele. Na vigelegele. Na vigelegele. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Twende. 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 Haya, chezea Yesu, cheza, cheza. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Yesu ni mwokozi wangu nami nitasifu. Yesu ni mwokozi wangu nami nitasifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, pigia hawa vigelegele wakisaini certificate wewe. Haya, twende. Wapi shangwe na vigelegele? Ngai wakwa, Ngai wakwa, wewe magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, wewe Ngai wakwa, Ngai wakwa, wewe magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Pole pole lu, twende. Pole pole tu. Sifu sifu sifu. Sifu sifu sifu. Sifu sifu sifu. Sifu sifu sifu. Cheza cheza cheza. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? E moyo Yesu, e moyo. Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e moyo. Tekyo teraina. Are moyo, e moyo, Yesu, e moyo. E moyo, Yesu, e moyo. E moyo, Yesu, e moyo. Tekyo neraina neton. Hatutasahau Waluya. Twende mabega, mabega kidogo. Twende, twende. Haya, mabega, mabega, mabega wewe. Tingisha mabega, tingisha mabega, tingisha mabega. Haya, makofi. Twende. Ile Waluya. Twende. Twende. Ile. Twende. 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 Haya, haya, twende mabega, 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 mabega. Wapi shangwe na vigelegele? Ah, le, lu, hale. Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae chini. Sijui ni wapi tutaonekana vizuri. Sasa bi harusi simsimame hapa. Angalia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mamlaka ama kibali ambacho nimepewa na serikali yetu, mara tena nataka kutangaza ya kwamba hii certificate ni mali ya serikali, sababu hii nitawapa moja, ingine nitapeleka Sheria House kuonyesha hii ndoa imekuwa halali kikanisa, imekubaliwa na Mungu na imekubaliwa na serikali. Simpige makofi juu ya hiyo. Kwa hivyo sasa naenda kupea Livingstone Mackinnon Njatia na ama Mr. and Mrs. Hii hakuna haja ya kutaja Ruthu. Mr. and Mrs. Njatia. Nataka ni wakabidhi hii kibali. Sasa huyu huwezi achana naye mpaka uende kwa serikali useme nimekuja kusema nilikosea, lakini si kwa Mungu, kwa serikali. Sasa mimi si nimemaliza kazi yako, si mashahidi wameshuhudia na tukafurahia na tutakula keki na tutafanya mambo mengi. Kwa hivyo I give you this certificate. Ishikeni wawili, ni yenu wawili. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, may this certificate continue to give you unity in your new union. In Jesus' name, may you be blessed to excel. Amen. Sasa unajua, ingine utakuwa unapewa cheki, unapewa vitu ya muhimu kama hii. Hebu tuonyeshe mahali unaweza ingia uchukue pesa na ukose kuulizwa kwa nini ulitoa. Uweke mahali unaona iko safe. Mahali ukiingia utaipata, ukiingia pale utapata pesa, utapata kila kitu. Weka, onyesha watu. Amen. Wacha tuonyeshe mahali atakuwa akiweka. Ile iko sawa.
Taenda kuweka kwa, mnaona? Kumbe alikuwa amefundishwa ni wasimamishi. Sasa hapo hata ukiingia kutoa pesa akwambie usiguse mfuko yangu, muulize nilipoweka certificate uliniambia nisiweke. Na wewe unasimama hivyo. Unasikia Jatia, wewe unasimama hivyo. Namwambia ingia hapo. Mke wangu namwambianga ingia kwa hiyo koti. Ndio huyu hapa kama naongea uongo. Ingia kwa hiyo, chukua tu. Kwani ulikuwa na mingi? Namwambia si umenitisha 200. Wacha hizo zingine mingi sikae wapi? Wakati utahitaji utaendea wapi? Amen. Sio ndio upendo? Si ndio tumezeeka tukiwa kwa ndoa? Haleluya. Kuelekea miaka 70 ni kitu kidogo. Si ni Mungu ametubariki? Miaka pote kwa ndoa ni kitu rahisi. Na hii ndoa nayo ikae na ibarikiwe. Iwe ushuhuda. Haleluya. Kwa hivyo mimi kulingana na mimi sasa naona ni wakati wachungaji, Pastor Simon hata hatujasalimiana. Nimeingia nikiwa nimechoka, mkiwa huko nyuma, wazazi wakakaa hapa. Leo ni siku ya Livingstone na wazazi, kwa hivyo heshima bado iko. Amen. Kwa hivyo wachungaji wote, hata ule wa huko Thika aliwashauri, kujeni mwatamkie jambo la baraka. Kujeni tu tuwasingire, kwa naangalia madhabahu. Pigeni magoti hapo. Rudini nyuma kidogo ndio mama ndiye atawaombea. Johnny, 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 watumishi wa Mungu. Kila mchungaji, kila mchungaji. Nataka muwawekelee mikono, niwape dakika moja, kila mmoja aombe. Vunja rahana, vunja maagano, vunja kila roho za kijamii, tambiko zote ambazo zinaweza kuwa zimefanyika, ambazo zinaweza sumbua maisha ya watoto, sikose nguvu, sikose kunawiri. Wafunguke kufanya kazi ya Mungu, wafunguke kupata watoto, wafunguke kupata pesa na mali nyingi katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Mungu uliye mkuu na uliye mwaminifu. Natamka baraka za Abraham, Isaka na Yakobo katika maisha ya Livingstone na Ruth. Ukawabariki Baba, ukawapanulia mipaka kama vile ulipanulia Jabesi. Hii family, Mungu wangu na Baba yangu uliye juu mbinguni, ninapoinenea baraka na ushindi, jitwalie utukufu ukiwa juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you my Lord. Thank you my Father. Sante Bwana, sante Mtakatifu. Baba uliye juu mbinguni, nikiwa mbele ya kanisa hili na mbele ya Mr. and Mrs. Livingstone McDonald Jatia. Baba, natamkia watoto baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Baba, wakitoka na wakirudi, ukawatende mema. Malaika wako anayetembea na watu wako, Baba, akatembee nao. Kuna roho ambao Bwana wa majeshi inapaa na kupeperuka kila ucheo. Iko katika kitabu cha Naum. Bwana wa majeshi, kifungu ni cha 3 mstari wa 4. Neno lako linasema ya kwamba hii ni pepo ama ni roho Baba ya Jezebeli ambaye inausa familia na inausa mataifa, ina mamlaka ya nguvu za kiuchawi. Hivyo Mungu wangu na Baba yangu uliye juu mbinguni, hakuna uchawi, hakuna silaha ambao itatengenezwa na mwanadamu, itatengenezwa na mganga ama na mchawi ambao itafanikiwa katika maisha ya wapendwa hawa. Maana hili ni neno lako ulilolinena, Bwana wa majeshi uliye juu mbinguni, katika kitabu cha Isaia 54 mstari wake ni wa 17, ya kwamba kuna silaha ama ulimi ambao utalaani ya watoto, ama silaha itatumika, nguvu zote za kiuchawi, laana zote za mababu na manyanya, kila itikadi za kijamii, tambiko zote ambazo zinaweza kuwa zilifanyika kitambo, ambao zinaweza kusumbua hii familia, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, natamka damu ya ukombozi ikanene katika maisha yao Baba, ikawape mwanzo mpya, ikawapiganie, ikawashindanie. Na Baba, kila ufalme, kila usemi unaosemwa na watu akwamba hii ndoa itaendelea, ninatamka Bwana, kama vile Musa alimtamkia Rubina akasema ataendelea, nami ninatamkia hii Baba ndoa ya kwamba itabarikiwa, ya kwamba itaendelea. Utaenda kuwapa watoto, utaenda kuwapa mali na kile ambacho wanatamania katika mioyo yao utaenda kuwapea Bwana. Maana shetani hana nguvu na hana mamlaka. Alijaribu kuvunja ndoa katika shamba la Eden, ingevunjika tungekuweko, lakini kwa sababu Mungu, mpango wako hauwezi badilishwa na mchawi, hauwezi badilishwa na mganga, hauwezi badilishwa na binadamu ama na shetani mwenyewe. Baba, tuko hai leo na tumeshuhudia ndoa hii, nami ninaibariki, ninaifanikisha. Kama kuna jambo linaweza kuzuia baraka za wapendwa hawa, ninawasamea ile makosa ambao wanaweza kuwa wamefanya inayoweza kuwaletea shida katika maisha. Baba, samea wazazi wao, samea kanisa, nisamee kama mtumishi, samea watumishi walio mbele ya watu hawa. Kama kuna jambo linaweza kuzuia baraka, tusamee na ututakase, na wapendwa wapokee baraka zao, wapokee ushindi katika maisha na kuendelea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na tumeamini. Amen, amen.
Asante kwa sababu ya heshima ya mchungaji alisema ni Ruth.
Baba wa rehema, katika jina la Yesu twakuinua ni kwa sababu ya neema yako Mfalme. Asante kwa umbali ambao umeleta vijana hawa. Twakushukuru Bwana na twalihimidi jina lako. Asante kwa mwanzo huu Mfalme mwema. Twaubariki katika jina la Yesu. Jehova Nisi, Jehova Mungu, twainua ndoa hii mikononi mwako. Ukaibariki mkombozi mwema. Wafanikishe katika jina la Yesu. Mfalme, wasipungukiwe, uwazidishe katika jina la Yesu. Asante maana wewe umwaminifu. Twainua mikononi mwako Bwana iliyo na utajiri wote. Bwana ukawapa katika jina la Yesu. Ukawapa watoto, kafungua milango ya utajiri katika jina la Yesu. Hawatapungukiwa, utawainua katika jina la Yesu Kristo. Mahali wazazi wao hawakufika, watafika katika jina la Yesu. Twawainua, twawabariki pamoja na watumishi wako. Mungu wa rehema, twainua kwako tukinena baraka katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana tuomba na kuamini. Amen.
Asante. Thank you. Wacheni tuombe pamoja wote sasa. Kanisa tusimame, tuambie Mungu ni asante sababu ya hiyo kipindi. Na ninajua kuna kitu Mungu atazidi kutenda. Hata nawe jitabirie mambo mazuri. Hata mzazi ulio mahali hapa umeshuhudia ndoa ya leo na kwako hakujawahi fanyika harusi. Haleluya. Jitabirie, next itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Ni vizuri kujitabiria mambo mazuri na pia nasi tuombeane mambo mazuri. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tuwakushukuru, tuwakuinua. Tumekuwa mahali hapa Baba tangu tulipoingia asubuhi, tumekuona ukitembea pamoja nasi Jehova. Baba, harusi Baba imeunganishwa mahali hapa, zidi kuonekana, zidi kuinuliwa Jehova, tukizidi kuombea familia zingine, hata wazazi wengine. Pengine mahali hapa kuna mzazi anajiuliza maswali, kwa nini kwangu siku moja sijawahi ona jambo kama hili? Baba ishe milele, ninawaombea neema na kibali chako. Watoto wao Baba ukawabariki, hata wale wazazi Baba ukawabariki. Kuna wengine wako na uzito wa moyo Jehova, ni kuona mambo inaendelea kuwa magumu, lakini Baba ishe milele, unasema wakutumainiao ni kama mlima Sayuni. Hawa wazazi wako na maswali kwa mioyo, Baba unaenda kubadilisha ile hali, na siku moja kutakuwa na sherehe kama hii katika familia zao, ni kwa kuwa wawapenda. Bariki watoto wao, watende makuu. Nasi wazazi tusaidie kuwa kielelezo kizuri katika familia zetu, ndiposa watoto wetu wakaiga tabia zetu na vile tunakaa, kwa kuwa watupenda. Jehova, tunapoondoka Baba na kwenda pale kwa uwanja, neema yako ikae pamoja nasi. Na Baba, hata wakati utakapofika wa kufungukana, Baba ukaonekania kila mmoja. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi, tushangilie wale wanashangilia.
Master of ceremony, kuja upeane mpangilio wa kutoka.
Yes, praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Wacha wasalimie askofu. Tushuhudie huu ushindi. Yes, mnaweza msikae, mnaweza simama tu hapo. Praise the name of the Lord. Yes, sasa hao msimame hapo, hakuna haraka. Nitengenezewe njia hapa. Alafu hata hii njia hawa wasichana wangu wanajua vile tunacheza. Unaona hivyo tu mko, nyinyi mkujie pande, msimame hapa nje, wakianza kutoka mtawafuata nyuma, muwafikishe pale nje. Alafu wanao deal na hiyo picha, sababu kuna picha za wazazi na watumishi zitafanyika hapa nje, picha kama 10 hivi. Tuweze kuendelea. Yes, alafu aya, that's very good, that's very good. Yes. Wasichana mtulie tu hapo. Ya, nisaidiwe watu wenye Patrick organize au ufanye venye wanafanya, itakuwa vizuri sana. Praise the name of the Lord. Sasa hizi ni ushuhuda. Alafu anaye organize picha hapo nje, I hope chairman ako hapo. Watengeneze mahali ya picha, hawa wawili waende wasimame mahali pale. Alafu wakitoka wazazi tutawafuata na watumishi. Wengine tu tukae hivyo hivyo, tumalize hizo picha ndiposa tuwape mwelekeo mwingine. Alafu wanao serve chakula mkuwe tayari, sababu hii picha ikipigwa wengine watakuwa wakipokea chakula na itakuwa jambo zuri. Aya, kaguza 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 kidogo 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 kidogo. Aya. Hapa. Yes, haya. Nyinyi mkuje mkitangulia. Mkuje mkuje. Simame nyuma yao.
Hatimaye ni leo. Ni siku yetu, siku yetu muhimu.
Ingieni, ingieni, ingieni. Yey.
Harusi yetu, uwepo wenu nyote. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu. Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Sema.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Yey.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo
Leo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
Leo siku yetu muhimu
ipo sweetie,
Chairman, chairman.
ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Haya, wazazi wafuate watumishi wa Mungu. Alafu mapasta wafuate wazazi.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Sema.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana
Atatubariki tukazae na tule
watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike.
Aya, Junior akipatikana kuja hapa.
Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Haya, kujeni tu mdansie hapo. Nataka bibi harusi akuje apigwe picha hapa.
Na hapa tulipo
Kazi yenu ilikuwa kumtoa. Hakuna wasiwasi.
Ndio siku yetu
Usikuwe na wasiwasi.
ipo
No problem.
muhimu
Ndio
sweetie
ya harusi.
huyu Mrs.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Jatia. Yeah. Hivyo ndio imeisha sasa. Yeah. Haya, sasa ni kitu moja. Kujeni, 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 kujeni. Hey. Haya.
Sweetie, sweetie, sweetie.
That's very nice, that's very nice.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Yes. Haya, tutasimamia. Yes. Haya, wacha wapigwe picha moja mzuri.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Haya, wewe enda pande ya huko. Mjipange, mjipange haraka haraka. Haya, sawa. Watoto tusimameni hapa kwa wasimamizi pande hii. Ona, ona pande hii, pande hii. Songeni hapa kuna maji. Songeni hapa. Shikwa na auntie hapo mkono. Hapo kuta. Haya, songeni hivi, songeni hivi.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi,
Haya, msimame tu ni picha sasa. Songa pale. Songa hivi. Livingstone.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Askofu. Askofu pande hii.
Na leo ni leo, mambo sasa ni sweetie, sweetie.
Ni picha. Wapigaji picha mko wapi?
How deep is your love for me? Yeah. Iyo nkunze sinzuyaza. Baby, you're sweet like a pineapple. Oh, darling, yeah. I took a bite and I fell in love, yeah. Would you call me honey? Yeah, yeah. Would you call me baby? Baby, love. Would you kiss me daily? Baby, you're my addiction. I'll be here for a good time. Yeah, a good time. I could stay for a long time. Yeah, a long time. When you move to the left, I go. To the right, I go. Turn around, baby, let me know. Baby, take it slow. You're like an angel from heaven. If you want me, let me love you. You got me dancing in the rain. Sanzuzangonda, baby, do some. Give me love, you give me love, yeah. Do some. One time for my baby love, yeah. Do some.
Yeah. Livonigusa bila kunikamata, tulivyoendana mama ni kama kapa changu chako mikasasukasa, girl you better than them. Livonigusa bila kunikamata, tulivyoendana mama ni kama kapa changu chako mikasasukasa, girl you better than them. I see you baby, I feel you baby, I see you baby, even if you're not around. I see you, baby. I feel you, baby. I see you, baby. Even if you're not around. Umenishika, umeshika mateka, zaidi yako sijaonaga. Umenishika, umeshika mateka mihoi. I can't breathe. Unavozungusha body, I can't breathe. Mzuri kama mdoli, I can't breathe. Unavozungusha body, mzuri kama mdoli.
When you move to the left, I go. To the right, I go. Turn around, baby, let me know. Baby, take it slow. You're like an angel from heaven. If you want me, let me love you. You got me dancing in the rain. Sanzuzangonda, baby, do some. Give me love, you give me love, yeah. Do some. One time for my baby love, yeah. Do some.
Yeah. I'm stuck on you like a glue. Can't get enough Abuyanza manda kwesiyingwa chokoleti wanje iwe kumbili kwanje kosi kutekeranga sindu sinji kumbili kwanje kosi kutekeranga sindu sinji zing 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 confirm zing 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 sing zing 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 chubulyu zing zing zing. Mako agano kumundu kasinjira mbobu yanzo wola basimbe mirwe. Mako agano kumundu kasinjira mbobu yanzo wola basimbe mirwe. Amapesa na kanje rumikira kahunale ulamuno bwefwe amasikana kabwa. Mapesa na kanje rumikira kahunale ulamuno bwefwe amasikana kabwe. Manda kwesiyingwa chokoleti wanje iwe kumbili kwanje kosi kutekeranga sindu sinji kumbili kwanje kosi kutekeranga sindu sinji zing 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 confirm zing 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 sing zing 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 chubulyu zing zing zing. Hey, my sweet baby, my shifonyosi, my shihotyo, my shitongolio. Hey, I love you.
Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ.
Agane sichongo, agana swehe, agane sindubutswa. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu bokusaba. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu batama. Yanza uninde nanjelele titi kalondo. Yanza uninde nanjelele titi kalondo. Faida. Faida omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Yanzo mudara bukato, mudara bupango, mudara bubwaba. Numisa kubesimu, I swear, unange kuwe bintu. I swear, numisa kubesimu, I love you, unange kuwe bintu. I love you. Manyilenda kuleka mwitala, namaparo kanyasinga. Manyilenda kuleka mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa kubesimu, unange kuwe bintu. Mama wanje wayanza busolo, papa wanje wayanza kusinyika, nyakusala wayanza busolo, nyakufiti wayanza kusinyika. Hey, yanzo befile kulombo menyo. Yanzo befile ni kurunga ing'ombe vaida. Vaida omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Yanzo mudara bukato, mudara bupango, mudara bubwaba. Numisa kubesimu, I swear, unange kuwe bintu. I swear, numisa kubesimu, I love you, unange kuwe bintu. I love you. Manyilenda kuleka mwitala, namaparo kanyasinga. Manyilenda kuleka mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa kubesimu, unange kuwe.
Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than
You will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ that you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.